Na mtazamaji, waziri wa usalama Kithure Kindiki ametoa agizo kuwa Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome abuni kamati ya kuangazia maslahi ya maafisa wa polisi kote nchini. Kindiki aliongoza maadhimisho ya kumbukumbu ya maafisa wa polisi waliopoteza maisha yao katika safu za mashambulizi wakiwa kazini, hafla iliyofanyika katika chuo cha mafunzo ya polisi wa utawala APTC kule Embakasi, kaunti ya Nairobi. Alikumpa Koome siku 30 ili kubuni hazina ya maafisa wa polisi itakayotenga pesa za kukidhi maslahi ya familia za maafisa wanaofariki kazini, huku waziri huyo akisisitiza usemi wake kuwa maafisa wa polisi watakabiliana vikali na wahalifu wanaotishia maisha wa Kenya. Koome alishambulia halmashauri ya kuangazia utendakazi wa polisi ya IPOA na kusema kwamba imekuwa mstari wa mbele kuwafungulia mashtaka maafisa wa polisi kwa madai ya kuwaua raia bila sababu. Maadhimisho hayo ya kila mwaka yaliwakumbuka maafisa 57 waliopoteza maisha yao wakati wakiwa kazini mwaka huu.
Kenya Prison Service, who paid the ultimate sacrifice with the most precious thing they had, their lives, so that those of us remaining and who are alive can know peace away from criminals and live in freedom. Because of them, we are better off as a nation, stronger as a country, and safer as a people.
Na sisi wale tumeachwa hatuna woga, tuko tayari kufa tukilinda nchi yetu. Msitishwe na busy bodies. Kuna busy bodies kadhaa, ni kusema shika polisi, shika polisi. Leo tunalia hapa, siwaoni wako wapi? Ni kule nje tu kusema shika fulani, shika fulani, shika polisi huyu. The other day they said they arrest 12 police officers. Tukaambiwa tushike wengine, sijui walifanya nini Mombasa Road. Officers ambao walikuwa kwa hatari wanatupiwa mishale. Sasa jameni, officer ako kazi yake ya kusindikisha pesa za benki kuu, amepata barabara imefungwa, ameanza kutupiwa mishale, ako na bunduki. Jameni, kwani hiyo bunduki ni kalamu aanze kuandika nayo?